Nchi yamekuwa katika lockdown kwa muda sasa.
Big moment in our history because we're opening up our country again.
Sasa leo rais wa nchini humo Donald Trump amezungumza na raia zake.
People are coming out. They're starting to go around and see what's happening.
Rais huyo amesema kwamba ni tukio kubwa sana, kwani nchi yetu inaenda kufunguliwa kwa mara nyingine tena.
They've been sort of shut down, so you can goes. But we're opening up our country.
Raia zetu wanataka nchi yao ifunguliwe na wafanye shughuli zao kama kawaida.
People want our country to open up. Now, we want to do it in a safe way. We want to make sure safety, you know all about social distancing and washing your hands and all of the things we're supposed to do.
Tutaondoa lockdown kwa njia salama, kwani tunataka raia zetu waendelee kufuata maagizo kutoka kwa wataalamu wa afya, waendelee kunawa mikono, kudumisha social distance na hata kutumia barakoa.
And something I think that's important to say, because I've been okay at this kind of thing, our economy. It's going to come back very, very strong.
Uchumi wetu utarudi tena kwa njia ya haraka za watu wengi watashangaa.
We built the greatest economy anywhere in the world, nobody even close.
Tuna uchumi mkubwa zaidi ulimwenguni na hakuna nchi inayotufikia, hata China haitufikii kwa uchumi wetu.
Greater than China by far, greater than anybody. Nobody is even close. I did it once, we're going to do it again.
Sasa baada ya maneno hayo ya Donald Trump, watu wengi wamekuwa na maoni tofauti.
And it's going to be just as strong by the time we have it done. And it's going to be a lot sooner than anybody would understand.
Mmoja kati ya msanii wa mziki hapa nchini Diamond Platnumz amekuwa na maoni tofauti baada ya kusikia posti au maneno hayo ya rais wa Marekani.
We're going to have an incredible next year. And I look
Diamond Platnumz amesema hivi: nafikiri sasa mmegundua ni kiasi gani rais wetu JonhPombemagufuli ana akili na hafanyi vitu kwa kukurupuka au mihemko. Sio kila kitu tunatakiwa kuiga, vitu vingine lazima tuvitatue kulingana na uhalisia wa nchi yetu. Tuendelee kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya ili kuendelea kupambana dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemsifia Rais Magufuli kwa kutoweka lockdown, kwani watu wengi wangeendelea kuathirika. Wengine wanategemea kufanya biashara wenye vipato vya chini, sasa ukiwafungia wangeshindwa kufanya biashara zao. Hayo ni maoni ya msanii Diamond Platnumz. Uona maoni gani kuhusu Rais Magufuli kutoweka lockdown? Je, ina manufaa kwetu sisi? Ametumia njia ya akili sana. Weka komenti yako chini. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami.